Lanso, pole kwa mazoezi na hongera pia.
Asante sana.
Umekosa mchezo mmoja dhidi ya Namungo baada ya kupata kadi nyekundu mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Bila shaka kwenye mwalimu ikimpendeza kwenye fainali utacheza. Vipi unajipanga kama wachezaji?
Nimejipanga vizuri na maendeleo ya mazoezi ndo kama umeyaona hayo. Kwa hiyo kiufupi nipo vizuri.
Ni mara yako ya ngapi kupata kadi nyekundu?
Toka naanza kucheza mpira ndo mara yangu ya mwanzo kupigwa red card. Sijawahi kupigwa red card. Ni mara yangu ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo refa da. Kiufupi ndo kaamua mwenyewe kunipiga red card, lakini sijafurahishwa kupigwa red card.
Lakini ulifanya kosa.
Kosa kweli, lakini sio la red card. Hajanionya.
Na ilikuwa tukio la namna gani kwako?
Limeninini sana. Limeniharibia history yangu kiufupi. Kwa sababu toka udogoni mpaka ngoja kupigwa red card hivi ukubwani da. Lakini ndo mpira. Ndo mpira yashatokea na maisha yataendelea.
Vipi sasa unajipanga kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars ili usiweze kupata kadi aina yoyote?
Nimejipanga vizuri tu, kwa hiyo zile contact hazitokuwepo kama tutacheza mpira kawaida tu. Fair play.
Wachezaji wenzako mkijiangalia,
Wachezaji tupo vizuri. Mando umeona hapo baada ya mazoezi, kabla nafikiri mmefika mapema. Tupo vizuri, kocha akaweka mipango kazi yake mwenyewe. Kwa hiyo kiufupi tusubiri siku tu. Basi.
mnakutana na Singida Big Stars, moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC kule. Mara yao ya kwanza wamepanda daraja, lakini katika msimamo wako katika nafasi ya 4. Na tukiangalia Mapinduzi Cup ndio mara yao ya kwanza kushiriki, lakini wamefika mpaka fainali. Kwa kuangalia huo mchezo, Lanso, unaona utakuwa namna gani kama nyinyi wachezaji?
Mchezo utakuwa mgumu, ila sie tumejipanga kivyetu na wao wamejipanga kivyao. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu kila mmoja finali ni finali.
Hakuna pressure yoyote.
Pressure hakuna. Michezo mitatu tushacheza tena mpaka mechi hii ya 4. Pressure yote hakuna.
Wale ambao unakwenda kupambana nao bila shaka unakuwa unawafahamu. Miongoni mwao ni Paul Boxer, miongoni mwa wachezaji ambao wana mbio kweli kweli.
Kweli na sie tunao kuwazuia wenye mbio, wenye akili tofauti tofauti. Tumejipanga yani wanavyotaka wao ndio tunavyotaka sisi.
Natamani ukutane naye pale mpige bato.
Yule Vidredi, yule alofunga magoli 4 juzi.
Nani? Grade yupi? Ah, Kazadi. Kasengo Kazadi. Unatamani ukutane naye. Kwa nini?
Hatuweza kutufunga magoli 4 kama walivyofanya Azam. Sio rahisi
Wewe unaamini kwamba Kasengo Kazadi hawezi kuwafungeni nyinyi magoli mengi?
kabisa yani. Tumejipanga vizuri.
Nini kinachokuaminisha mpaka wanasema kwamba lango lenu hatoliona?
Tupo vizuri. Mwalimu ndo kama umevyoona mipango kazi tayari mwenyewe kashapanga, kwa hiyo inakuwa sio rahisi.
Lakini wewe unaitamani fainali upangwe na mwalimu ucheze.
Naitamani sana. Tena sana.
Kwa nini sana? Mbona kama umeipania?
Kwa sababu mchezo uliopita nimeukosa, kwa hiyo mchezo huu nataka niwaoneshe zaidi.
Baada ya mchezo dhidi ya Simba Sports Club, niliona kuna wachambuzi lakini pia watangazaji wakubwa waliposti kwenye mitandao yao ya kijamii wakizungumzia pia uwezo wako, na miongoni mwa wachambuzi ama watangazaji wakubwa ni kutoka Azam Media, James Samuel alizungumza kitu akasema kwamba ameona kitu kwako, na akasema kwamba ile kadi ambayo umepata hupaswi kupata kadi ya namna ile. Vipi, ulizungumza naye kabla na ni mtu ambaye huwa unazungumza naye mara kwa mara?
Nazungumza naye japo kwa sio sana. Nazungumza tu hivi hivi. Tunatafutana. Ananibadilisha mawazo mawili matatu.
Na mara huwa anakuambia nini?
Ananifahamisha tu kuhusu mpira.
Si ndio tuambie nini ambacho anakuambia yani? Kwa sababu mpaka James Samuel ameona uwezo wako, ina maana kuna kitu kikubwa ambacho uko nacho.
Uwezo haujifichi. Yoyote tu unaweza kuwa hata wewe unaweza kuwa unaniona. Kwa sababu mpira hauchezwi ndani, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo kila mtu uwezo, ukiwa na uwezo mtu anakuona tu uwezo wako.
Lakini pia tuna tetesi ambayo tushai kusikia kwamba Lanso kuna timu Tanzania bara huwa zinahitaji uende ukacheze, lakini huwa unakataa. Na moja kati ya sababu wanasema eti unasema ni mbali.
So kweli. Muda tu bado haujafika. Muda ukifika wataniona.
Hujawahi kutakiwa na timu ukasema mbali, huwezi kwenda mbali.
Kutakiwa nimetakiwa, lakini makubaliano tu hayajafikia mwafaka. Basi.
Kwa Katika dirisha dogo la usajili, simu bado hazijaanza kuita pia sasa hivi?
Bado hazianza kuita.
Lakini unatamani?
Natamani simu ziite.
Mimi naona posti zako, natamani kuna kucheza timu gani kwa Tanzania bara?
Yoyote tunaweza kufanya nayo kazi. Mimi mchezaji, wewe timu yoyote tunaweza kufanya nayo kazi.
Kuna kwa wachezaji ambao unawakubali sana
Kwa Tanzania au nje ya Tanzania?
Tanzania bara.
Tanzania bara. Nicholas Wadada namkubali sana.
Kwa nini Wadada?
Namba yangu anacheza. Kwa hiyo anafanya kila kitu kinachotakiwa beki mbili kufanywa. Anafanya na mimi namkopia sana. Shomari Kapombe.
Unaangalia sana anachokifanya.
Naangalia sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.